Sema Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu, asante.
Asante kwa ajili ya wakati huu.
Asante kwa ajili ya wakati huu.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako
Asante kwa ajili ya mtumishi wako
Mchungaji Daniel Mgogo.
Mchungaji Daniel Mgogo, umemwinua na siku ya leo
Umemuinua na siku ya leo umempa nafasi ya kuja mahali hapa.
umempa nafasi ya kuja mahali hapa.
Niko tayari, naomba ukanihudumie.
Niko tayari, naomba ukanihudumie.
Inua tu mikono yako kila mmoja, mwambie Mungu kile unataka akutendee. Hebu fungua tu kinywa chako, jiachilie kwa Bwana kwa sekunde chache. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, mwambie Bwana akuhudumie. Zungumza na Bwana.
Bwana tuhudumie katika kongamano hili, tunaomba
Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana akuhudumie. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, niko tayari.
Bwana Yesu, niko tayari.
Sema nami, niko tayari, nihudumie katika jina la Yesu aliye hai.
Sema nami, niko tayari, nihudumie katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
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 Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ukiwa umesimama hivyo hivyo, naomba kuuliza, wangapi wamewahi kumsikia mtumishi wa Mungu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu wa baraka sana sana sana.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Na kati ya sifa kubwa ambazo zimenifanya kumpenda sana, hana shida na dini ya mtu,
Yes. Amen.
hana shida na dhehebu la mtu,
Amen.
hana shida na mazingira ya watu.
Yes.
Yeye ana jambo moja tu, kuwafungua watu ufahamu, wamjue Mungu, waishi maisha mazuri.
Amen.
Kwa hiyo sasa ninapokwenda kumleta kwenye madhabahu hii, nikiamini kabisa ya kwamba tutabarikiwa na utabarikiwa sana, nataka uinue mikono yako juu umshangilie Bwana Yesu sana wakati mtumishi wa Mungu anapokuja kwenye madhabahu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Oh, yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus.
Hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah.
Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi. Tumepata busara kutoka kwa Bishop Maboya. Mpaka nilikuwa natamani aendelee tu. Unajua Maboya unaweza ukamsikiliza hata masaa 8 bado ukafikiria umesikiliza dakika 5. Ni kati ya watu ambao Mungu amewapa neema ya kukamata audience, watu wanaomsikiliza. Yaani kwa kweli tunabarikiwa sana na mzee Maboya. Piga makofi mengi kwa Bishop Maboya.
Hallelujah. Yes.
Jina langu kama alivyonitambulisha nabii, mimi naitwa Daniel Mgogo. Wengi tunaonana kwenye mitandao. Naamini wengi mlionyosha mikono mmenyosha kwa sababu tunaonana kwenye mitandao. Wangapi wamesubscribe kwenye akaunti ya Pastor Daniel Mgogo?
Yes.
Amen. Wengine tunakutana WhatsApp, wengine Instagram. Tumekuwa tukiweka mahubiri huko. Tunatamani kuukamata ulimwengu kwa namna yoyote ile, lazima waisikie Injili.
Yes. Amen.
Amen. Maana ulimwengu tunaoishi watu wanashinda mitandaoni. Huko na kwenyewe tumefanya mtandao uwe kongamano.
Yes.
Wakiingia huko na kwenyewe wakutane na Injili.
Amen.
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 Kwa hiyo mtumishi wa Mungu aliponiomba nije, nilijiuliza maswali mawili matatu. Hivi vile viatu kweli? Unajua Mungu amempa neema.
Yes.
Neema aliyo nayo ni kubwa mno.
Mm.
Lakini nilijifariji kwa kusema hata kwenye hoteli kubwa ukiagiza mchemsho unapatikana. Kwa pamoja kwamba mmezoea kula injili kutoka kwa nabii ya viwango, na mimi pia mahindi ya kuchoma nina nafasi. Na mimi pia matikiti lazima munile wiki hii.
Yes.
Na mimi ndizi za kuiva na mimi na nafasi kwenye midomo yenu. Sio kila wakati ule sausage, mayai, pilau. Saa nyingine pia ule na matunda damu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo usiseme sasa huyo kaja hapa kweli ataweza viatu vya nabii. Viatu vya nabii ni saizi kubwa, na mimi ni msosi pia, tutakula wiki hii.
Yes.
Punga mikono namna hii kama una amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Mm.
Nimeleta somo moja kwa sababu tunataka kushughulika na vikwazo au vipingamizi au vitu vinavyoweza kukuzuia usipate mambo mema. Kwa sababu hiyo viko vikwazo vya aina mbalimbali. Sasa mimi nataka nidili na kikwazo kimojawapo ambacho ninaamini Mungu atatujalia hicho kikwazo kitaondoka. Vile vitu vilivyokuwa vinazuia baraka zako usizipate kikamilifu, tunataka tushughulike navyo. Siku zote huwa nawaambiaga watu, mafundisho yangu ninadili na ufahamu wako. Nataka ufahamu wako ufunguke, mahali ulipokuwa umefungwa ufunguliwe. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unateseka ukafikiri labda kuna shetani. Wakati mwingine hata sio shetani, ufahamu wako umefungwa mahali fulani.
Yes.
Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kufungua. Amen.
Amen.
Sasa tutakuwa na kichwa kidogo katika kile kichwa kikubwa kinachosema nguvu ya kushukuru. Nguvu ya kushukuru. Maana yake usipojua kushukuru, inaweza hilo pia likawa tatizo la kufanya usipate mema yako. Amen.
Amen.
Nguvu ya kufanyaje?
Ya kushukuru.
Ya kushukuru. Naona wengi mna madaftari. Sema tu bahati nzuri, mafundisho yangu ukifaulu kuandika peji nzima, wewe ni genius. Kwa sababu mafundisho yangu asilimia kubwa ninaandika kwenye software ya kichwa chako. Kwa sababu huko ndiko kuliko na tatizo. Tatizo sio daftari lako, sio kwamba usiandike, andika. Maana wako watu ni mabingwa wa kuliandikia daftari, alafu akimaliza kuandika naliambia daftari, huu unajisomea, mimi niko busy. Ndio maana ukuta kuna watu wako nyumbani na vitabu vya notes za semina mbalimbali, lakini hajawahi kurudia wala kusoma. Ndio maana natamani mafundisho tunayoyaleta niandike kwenye kichwa chako, maana huko ndiko kuliko na shida.
Yes.
Kwa hiyo unapoandika kwenye daftari, andika, lakini na mimi ninaandika kwenye kichwa chako. Na nilimuomba Mungu mafundisho yangu yakitua kwenye kichwa chako hayafutiki.
Mm.
Yaani kama unafikiri mafundisho yanaweza kufutika kirahisi, sio haya. Haya nimeyaombea kwamba kila atakayeyapokea hayatafutika.
Yes.
Ndio maana kuna watu wananikumbushaga mafundisho niliyohubiri miaka 20 iliyopita.
Amen.
Mimi nilishasahau, wao wanakumbuka mpaka vifungu, mpaka mifano, miaka 20 iliyopita. Kwa nini? Nilimwambia Mungu nipe mafundisho rahisi, simple. Ndio maana kwenye semina za Mgogo, kama kichwa chako hakitaelewa, basi sikio la kufa haliwezi kusikia dawa.
Kwa sababu neema ambayo Mungu amenipa ni kurahisisha vitu vieleweke. Uwe msomi, uwe wa kawaida, uwe mbumbumbu. Hapa tutaelewana tu.
Yes.
Mwangalie jirani yako, mwambie utaelewa tu.
Utaelewa tu.
Mpaka mwisho wa safari kitakuwa kimeeleweka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuanze leo, naweka utangulizi. Kama umekuja na Biblia yako, Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 17. Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 17. Na kama una watu ambao mnafuatiliana kwenye mitandao, unaweza ukawaambia wanaweza kujiunga na kongamano hili kupitia akaunti yetu ya Facebook, tuko live. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kaa mkao wa kujua uko live. Yaani kuna watu Marekani wanakuangalia, Canada, China, Australia, Uarabuni, duniani kote. Kwa hiyo ukikaa na sura ya kichawichawi watajua tu anayeharibu kongamano ni huyo. Kwa sababu dunia nzima inakuangalia.
Yes.
Amen.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie uko live dunia nzima.
Uko live dunia.
Kwa hiyo kwenye akaunti yetu ya Pastor Daniel Mgogo tuko live.
Yes.
Kwa hiyo hii semina usifikirie haya nayofundisha hapa na kufundisha wewe tu. Lakini wako watu wako Canada, Marekani, Uingereza, South Africa, Congo, Uganda na mikoa mingine wanashiriki semina yetu hii. Kwa hiyo wala usijali. Kwa hiyo mchungaji na nabii, semina hii uliyoiandaa ni kwa dunia nzima.
Yes.
Dunia nzima wanaifuatilia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukashare na watu kawaambia waingie kwenye akaunti ya Pastor Daniel Mgogo kwenye YouTube ili wasikilize masomo haya. Luka Mtakatifu mlango ule wa 17, tusome ile mistari. Wale wanaoandika, andika toka mstari wa 11 mpaka ule wa 19.
Yes.
Luka Mtakatifu mlango ule wa 17 kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 19. Mimi nisome nianzie hapo katikati kidogo. Lakini wale wanaoandika, andika toka mstari wa 11 mpaka ule wa 19, maana ndio kisa kizima kiko hapo. Tukianza ule mstari wa 15 kwa maana ya kusoma, anasema na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Yani wale 9. Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nataka nikiweke leo wakati naweka utangulizi. Hizi ni habari za wenye ukoma 10. Na wasomaji wa Biblia mnafahamu, na wale mliosoma historia ya wana wa Israeli na tabia zao. Watu wote waliokuwa na ukoma kipindi hicho huko kwao walikuwa wanawanyanyapaa kama vile sasa hivi mtu akipata corona. Si unajua mtu akipata corona anatengwa, si ndio? Hawezi kukaa na familia, hawezi kukaa na ndugu zake. Hata hospitali anapewa chumba chake maalum. Na kile chumba pia kinazungushiwa utepe wa hatari kwamba msisogee huku. Sasa hata hawa wenye ukoma walitengwa na jamii. Yaani ukizaa mtoto mwenye ukoma ujue hata kaa kwenye hiyo jamii. Kuna mahali walikuwa wanawapeleka nje ya mji. Na hata ukienda kuwapelekea chakula unapaswa uende aiza na firimbi. Kuna mahali wanawaambia tutakuwa tunawaletea chakula hapa, unapuliza firimbi pie, Kusudi mgonjwa wako wa ukoma asikie kwamba umekuja, alafu wewe unakiacha chakula pale, yeye anakuja kuchukua bila kuonana na wewe. Yaani ukigusana naye unakuwa najisi kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa maana hiyo walifika mahali wakasema kuna wakati tunakutana nao wenye ukoma kwa bahati mbaya. Hasa tutajueje mwenye ukoma anakuja? Wakasema no, kila mwenye ukoma atavalishwa kengele. Kwa hiyo wenye ukoma walikuwa wanavaa kengele miguuni ili anapotembea ziwe zinalia nje nje nje, kusudi kisikia mlio ujue mwenye ukoma yuko mbele yako, tafuta njia ya kupita. Kwa hiyo walitengwa na jamii, walikuwa heshima hawana tena kwenye jamii. Kila aliyepata ukoma, yani alikuwa ni kama maiti inayotembea, yani kwenye jamii amefutwa, kwenye ukoo, kwenye ukabila, kwenye nini, kote wameshamfuta, hayumo, anakaa huko. Ni mtu ambaye hawezi kujihusisha na jamii inayomzunguka kwa sababu ya ukoma alionao. Sasa maandiko yanatuambia ilifika siku ya bahati kwao. Wakati nakumbuka kipindi hicho Yesu alikuwa ndo anakaribia kwenda kukamatwa na kusurubiwa. Yaani yupo kwenye safari za mwisho za ziara zake za huduma. Maandiko yanasema alipopita karibu nao, wale jamaa walipomuona kwa mbali, na taarifa zake walikuwa nazo kwamba huyo Yesu anaponya watu wa kila namna, magonjwa yote, anawasaidia watu. Lakini wao wanaendaje kumtafuta Yesu? Wameshatishiwa. Wameendaje kumtafuta Yesu? Wameshakataliwa kwamba nyie hamruhusiwi kukutana na watu. Wataendaje? Kwa sababu tayari wameshatengwa. Sasa bahati Yesu anapita karibu nao, wakasema jamani, hapa hatutakiwi kuzembea. Tukisema tuendelee kufuata sheria za kusema hatupaswi kukaribiana na watu, tutaendelea kuwa na ukoma mpaka kufa. Wakasema hapa tujiongeze. Biblia inasema wakaita kwa sauti, maana kumwendea Yesu hawawezi. Wakamuita Bwana mkubwa, maana hata jina lake hawalijui, watalijulia wapi? Wakasema Bwana mkubwa, tusaidie na sisi. Maandiko yatatuambia kelele zao zikafika kwenye masikio ya Yesu. Yesu akageuka, akawaangalia, akawaonea huruma. Akasema nikisema muje hapa, sheria zinakataa. Hapo hapo mlipo mugeuke, mwende mkajionyeshe kwa makuhani ya kwamba mmepona. Hawa jamaa wakachukua hatua ya imani. Wakati huo ukoma bado haujatoka, lakini wakasema kama amesema Bwana mkubwa, hivi nani wa kuzuia? Sisi wacha twende. Kama ukoma hautaisha njiani, tutawaambia makuhani aliyetutuma ni Yesu. Wakaanza safari, safari ya imani. Lakini wakajua mbele ya safari kuna kitu kitatokea. Unajua, ndio maana mimi nawapenda watu ambao mulisikia kabisa ya kwamba nguvu za Mungu zinatembea kwenye kanisa hili. Nguvu za Mungu zinawafungua watu. Nguvu za Mungu zinawafanya watu wawekwe huru. Nguvu za Jehova aliye juu zinawaponya watu wa magonjwa mbalimbali. Wengine kweli mliitikia wito mkaja, lakini tangu umefika hapa yawezekana bado hujafunguliwa. Mimi nasema usikate tamaa.
Yes.
Kikubwa Bwana mkubwa ameshasema utawekwa huru. Wewe chukua jambo la imani.
Yes. Yes.
Wewe umeianza safari ya kiroho, Mungu atakufungua.
Ndio. Yes.
Uwepo wa Mungu utakuweka huru. Kikubwa umeanza safari. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie asante kwa kuanza safari.
Amen. Asante kwa kuanza safari.
Si kuna watu wakati mwingine wanawazomea, unaenda wapi? Kwenye maombi. Kila siku kwenye maombi, utapona lini? Mwambie mwenzio nimeanza safari.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzio nimeanza safari, maana Bwana mkubwa yupo.
Safari. Amen. Yes.
Wakaianza safari. Walipofika kule njiani wakashangaa, kadiri wanavyoenda ndivyo ukoma unafanyaje? Wanatakaswa. Mwisho wakajikuta wametakaswa kabisa, ukoma umeisha. Katika wale watu 10 akajitokeza mmoja mwenye akili. Muulize jirani yako, zimo humo kichwani kweli? Muulize jirani yako, akili ziko sawa kweli? Yaani akajitokeza mmoja mwenye akili, akamwambia wenzake, jamani, tumeshapona.
Mheshimiwa alituambia tuende tukajionyesha kwa makuhani, lakini aliyetuombea ni yeye. Sasa tunaendaje kwa wale watu baada ya kumshukuru aliyetusaidia kwanza ndio twende huko? Sisi hivi tuna akili timamu kweli? Wale wakasema ametuagiza twende kwa makuhani, sisi huko haturudi. Akasema mimi narudi. Haiwezekani nikaendelea na safari, lazima nirudi nikamshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyoyafanya.
Yes.
Maandiko yanatuambia akageuka yeye peke yake bila kujali umati umemkataa.
Yes.
Watu 9 wamekataa, mmoja akasema kwa imani siwezi kutishwa, siwezi kukatishwa tamaa.
Yes.
Wako watu wengine mlianza nao hapa, leo hawaonekani, wamerudi nyuma.
Yes.
Hiyo isikukatishe tamaa. Shika imani peke yako.
Amen.
Wewe kile Mungu alichokutendea wewe ndiye unayekijua.
Amen. Ndio. Yes.
Muujiza ambao Mungu ameufanya kwako, wewe ndiye uliyeuona, sio wanaukoo, sio watu wa jamii yako.
Yes.
Wewe ndiye muujiza umeuona wewe.
Amen.
Usitishwe na mtu yeyote.
Amen. Hallelujah. Amen.
Jamaa akasema mimi narudi. Akasema rudi. Akarudi bila kujali kwamba yuko peke yake. Akarudi akamtafuta Yesu. Alipomuona, maandiko yanatuambia akamsujudia. Akasema, Mheshimiwa, nakushukuru. Sasa sikia, Yesu amewageuka wale 9, si yeye ndo aliwaambia waende kwa makuhani? Yesu akasema walipaswa kujiongeza, walipaswa kutumia akili kujiongeza. Biblia inasema akaanza kuuliza swali, je, hawakutakaswa wote 10? Majibu ni wote. Akasema wengine wako wapi? Amerudi mtu mmoja, wakati yeye ndiye aliyewaambia waende wapi? Kwa makuhani. Sasa leo anawashangaa kwamba mmoja ndiye aliyerudi kumpa Mungu utukufu kwanza, wale wengine wafuate baadaye. Mmoja mwenye akili.
Yes.
Unajua alichokifanya Yesu? Akamuongezea uponyaji huyu.
Amen.
Akasema kwa kurudi kwako na kushukuru, imani yako imekuokoa. Sasa unajua aliyeleta kwenye Kiswahili kuna neno moja hivi ambalo alipaswa kuliweka hapo, lakini lingekuwa gumu zaidi kwa Kiswahili, lisinge saundi vizuri. Anaposema imani yako imekuokoa, yani anamaanisha your faith, yani imekurestore, yani kurestore, yani kwa maana ya kwamba imani yako imekuongezea viungo vilivyokuwa vimepotea. Yani wengine wale walitakaswa, ukoma wametakaswa, lakini vidole hamna. Wametakaswa lakini kuna bado vibutu. Wametakaswa lakini huyu aliporudi Yesu akamuongezea cha ziada kwamba imani yako, kwa lugha rahisi, imekurudishia vidole vyako, imekurudishia nyama yako, imekurudishia vitu vingine.
Yes. Yes. Amen.
Kilichofanya uongezewe uponyaji ni kurudi kushukuru, kurudi kusema asante.
Yes. Amen. Yes.
Leo nataka nikwambie kwa nini watu wengine hawapewi miujiza zaidi ya ule alioupata. Ni kwa sababu baada ya kupata muujiza kidogo wakapotea.
Amen.
Kuna watu hapa nabii walikuja kuombewa, walipoombewa akaona kapata nafuu, humuoni tena, anasubiri matatizo yarudi. Utasikia mliponiombea nilipata nafuu. Ehe, ulipopata nafuu? Kwa kweli nilikuwa siji kwenye ibada. Huu ni mwaka sasa. Sasa nimejikuta tena lile tatizo ni kama limerudi. Yaani analifanya kanisa kama garage, kwamba gari likiwazima linapita barabarani bila kusalimia mafundi, ila likiharibika ndo linavutwa kuleta garage. Ndio maana siku moja nikawaambia wale mnaomiliki magari, usiende garage wakati gari limeharibika tu. Saa nyingine nenda garage kuwasalimia mafundi, wasalimie, waulize munaendeleaje hapa. Nimewaletea ndizi, nimewaletea vitumbua, nimewaletea juisi, nimewaletea matunda, nimewaletea machungwa.
Yes.
Gari langu halina shida, nimekuja kuwasalimia. Jenga urafiki na mafundi, usipeleke
Yes.
Yes.
likiwa limeharibika peke yake.
Yes.
Yaani wako watu ambao yaani ukimuona amepata matatizo.
Yes.
Usilifanye kanisa ni garage la kukushughulikia ukipigwa na mapepo. Ukipona unarudi zako baa, unarudi zako kwenye umalaya, unarudi zako wapi? Tunatamani Mungu akikuponya ndo uongeze juhudi ya kumwabudu usiku na mchana, uongeze juhudi ya kuja kwenye ibada, uongeze juhudi ya kuhudhuria vipindi.
Amen. Yes. Amen.
Sasa wewe ndo umepotea. Na wengine hata hivi leo umekuja, umesikia maboya atakuwepo, Mgogo atakuwepo, uje kutushangaa. Sasa sisi sio katuni. Sisi sio katuni za vichekesho. Sisi ni watumishi wa Mungu aliye juu, ambao tunashughulika na maisha ya watu, tunashughulika na yale yote yaliyokufunga ufunguliwe.
Yes. Ni kweli.
Namwangaliaga YouTube tu. Leo nikamuone live. Haya, umeniona live. Kifuatacho.
Yes.
YouTube anaonekana mfupi, huku kumbe mrefu, kule anaonekana mnene, kumbe mwembamba, kule anaonekana yuko hivi, huku kumbe yuko hivi. Muonekano wangu unategemea simu yako ya shilingi ngapi? Sasa unategemea una kasimu karibu 70 ufanane na anayeniangalia kwa simu ya 500,000. Inategemea. Yaani Mgogo ndio huyu. Leo hakuna kutumia bando wala kifurushi. Nimekuja mwenyewe live.
Yes.
Tutanyooshana wiki hii.
Yes.
Wiki hii lazima kieleweke.
Amen.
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 Ndio.
Yes.
Mzee wa kujilipua ndani ya nyumba.
Yes.
Mzee wa nondo ndani ya nini? Ya nyumba.
Yes.
Wangapi wanasema kwa kuwa umekuja kesho sitakuwepo kwa kweli? Wangapi wanasema Mungu anisaidie na kesho nitakuwepo?
Amen. Yes.
Kunyosha mkono ni kitu kingine, lakini umeshirikisha akili yako. Na kesho usipofika, tumwambie Mungu akushughulikie. Nguvu ya kushukuru. Huyu jamaa alivyoona amepona, maandiko yanatuambia akarudi kuja kushukuru. Aliona kabisa kwamba muujiza uliotendeka huu siwezi kunyamaza. Biblia inasema alirudi njiani akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Maana yake kuna wakati watu walimuona mwenda wazimu, kuna wakati walimuona kichaa, kuna wakati walimuona azimtoshi, kuna wakati walimuona amepungukiwa, lakini akasema nioneni mnavyoweza kusema, lakini muujiza wa Bwana nimeuona. Muujiza wa Bwana umekutana na mimi, nimeiona nguvu ya Mungu.
Yes. Amen.
Unajua wakati mwingine nimesema hapa, usikatishwe tamaa na watu wengine. Aliyeuona muujiza wa uponyaji katika maisha yako ni wewe.
Yes. Amen.
Ni wewe. Mnashinda huko kila siku tu. Kila siku tu mnashinda huko. Wewe mwambie kuna siri wenzio tuliyokutana nayo. Hatuendi huko tu kwa Joel hivi hivi kumshangaa. Tumemwona Mungu anayemtumikia akifanya kazi.
Yes.
Tumemwona Mungu anayemtumikia akitufungua kwenye maisha yetu.
Amen.
Yoyote mtakayo yasema sema, lakini harudi mtu nyuma.
Amen.
Yule jamaa hakukatishwa tamaa, hakuvunjwa moyo, alikwenda mpaka mbele za Yesu.
Yes. Ni kweli. Amen.
Akamwambia, mheshimiwa, uponyaji nimeuona. Yesu akasema, nenda zako, imani yako imekurestore. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini watu wengi wanashindwa kuyaona mema mengi kwenye maisha yao? Kwa nini watu wengi wanashindwa kuziona baraka nyingi kwenye maisha yao? Ni kwa sababu tangu Mungu alipoanza kujifunua kwao na kutenda miujiza kwao na kuwafungua kabisa kwenye vifungo mbalimbali, Kufunguliwa, yani badala ya kuongeza juhudi kumtafuta Mungu, yeye ndo anadisappear kabisa. Ndio maana wakati mwingine niliongea maneno magumu. Nikasema eti nabii, sijui tuwe tunamwambia Mungu awe na halili. Yaani maombi tunayoomba tumwambie Mungu tunaombea watu wafanikiwe, lakini kabla hujawaombea, hujawafanya wafanikiwe, angalia kwanza vichwa vyao. Wale ambao vichwa vyao vina virus, achana nao, waendelee kupambana na hali zao, huenda tutaendelea kuwa nao kanisani. Kwa sababu kama ukifanikiwa ndo unatokomea kabisa. Yaani ukifanikiwa ndo hatukuoni kabisa. Yaani ukifanikiwa ndo hata sadaka zako, malimbuko yako, namna ya kutunza huduma unapotea. Kuna watu wa ajabu sana. Yaani walikuja hapa mikono iko nyuma. Mtumishi tuombe, mtumishi kwa kweli milango imefungwa, duka langu haliendi. Watumishi wakakomaa wakaomba, duka likafunguka, limepata wateja. Sasa hivi dukani kwako kuna kagiza kabisa. Yaani mle ndani hata umeme ukiwaka bado kuna giza, yaani vyombo vimejaa. Ndio ibada kwa heri, maombi kwa heri, anakuja Jumapili tu. Nampenda sana jamaa mmoja tunaye kule Mbeya. Ukifika muda wa ibada, hata watu wajae na mamilioni yao, milango itarudishwa. Anawaambia ni muda wa kwenda kumwabudu Mungu wangu.
Yes. Amen.
Oh jamani, anauza nani pembejeo za kilimo. Watu Mungu anasema mimi nataka mifuko 200, mimi nataka mifuko 100, mimi nataka, anasema subiri muda nitakapotoka kwenye ibada. Sisi tunaweza kwenda kwingine, anasema wewe nenda tu. Halafu Mungu alivyo waajabu, anawagandisha wateja pale. Yaani kuna maduka yamepangana, wanauza bidhaa kama za kwake, lakini watakaa kwenye fomu, atamaliza ibada saa 12 anawakuta wako hapo.
Amen.
Kwa nini? Alipomweka Mungu kipao mbele, Mungu na yeye amemheshimu.
Amen.
Saizi anauza paka watu, si unajua kuna wale watu waliofilisika, yani kila aliyefanikiwa Freemason, kila aliyebarikiwa Freemason, kila anayefanikiwa na nguvu za giza, yaani kuna watu wana roho za kimasikini kichwani kiasi kwamba wanaamini kwa Mungu wetu hakuna mafanikio, kwa Mungu wetu hakuna baraka, kwa Mungu wetu. Nani alikwambia Mungu tunayemtumikia ana nguvu kidogo, yani amezidiwa na Mungu wa Freemason? Acha ushamba. Mungu wetu ni Mungu wa baraka, na baraka zake hazina majuto, baraka zake hazina masimango.
Yes. Ndio. Ni kweli. Yes. Amen.
Kwa nini watu mnakuwa na akili ndogo kiasi hicho? Wanasema haiwezekani. Yaani watu wanakamatwa pale, haiwezekani, kuna nguvu za giza. Hakuna nguvu za giza ndugu, kuna nguvu ya nuru kutoka juu. Kuna nguvu ya Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie, Mungu hawezi kukuacha kamwe. Unajua kinachokufanya wakati mwingine uishi kwa mashaka ni kwamba bado hujafikia viwango vya kumfahamu Mungu aliye juu, ya kwamba yeye hawezi kuwa limited na kitu chochote.
Yes.
Yeye ni Mungu wetu ambaye ni unlimited, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini bahati mbaya unamwabudu kwa mashaka.
Yes. Yes.
Hivi unafahamu Mungu mambo makubwa aliyofanya kwenye maisha yako? Kuna somo moja nilikuwa nafundisha juzi juzi hapo. Nilikuwa nasema kuna watu wengine yani hatufanye mema kiasi hayaoni. Yaani hatumtendee mema kiasi gani, moyo wa shukrani umeshakufa. Yeye ni kukosoa tu. Nilikuwa nafundisha aina tatu ya watu ambao ukifaulu kuishi nao mbingu ni ya kwako. Aina ya watu watatu ambao ukifaulu kuishi nao mbingu hiyo. Kwa sababu nilikuwa nawaambia moja ya kibarua ulichonacho ni cha kuishi na huyo jirani yako. Hebu mwangalie huyo. Mwambie jirani, natamani kwenda mbinguni.
Jirani, natamani kwenda,
Mwambie usinirudishe mwenzio, nimeamua.
usinirudishe nyuma.
Usinicheleweshe safari. Yaani kibarua kigumu ulicho nacho ni cha kuishi na viumbe hawa.
Ambao hatutende mema kiasi gani, shukurani zero kabisa, zero kabisa. Nisema kundi la kwanza ni kundi la walalamikaji, ambao yeye wakati wote ni kulalamika. Na nilisema walalamikaji, usifikiri wanaanza kulalamika ukubwani, wanaanzia tumboni mwa mama zao. Ni tabia ambayo wanazaliwa nayo. Ndio maana Paulo anasema ili ukae katika Kristo unapaswa kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Maana yake ule utu ule uliozaliwa na malalamiko ufe, uwe na utu mwingine. Vinginevyo kuishi na wewe tutapata tabu sana.
Amen.
Yaani mtu anaanza kulalamika kutoka tumboni. Yaani yuko tumboni anarusha miguu, anarusha mateke. Yaani anaona anachelewa kutoka, analalamika kukaa kule ndani. Kakisha zaliwa mateso ni kulalamika tu. Hawezi kulala hivi hivi mpaka alalamike. Hawezi kula kunywa uji hivi hivi mpaka mama anakaminya midomo, anaminya pua, kanashiba huku kanalalamika. Yaani hata kakinyonya mama siku hiyo labda bahati mbaya hakula nini, maziwa yatoki, kanalalamika, utafikiri kalilipia bili ya maziwa, mara kamung'ate, mara kafinye, yaani ni kulalamika tu. Kakisha kuwa kidogo, kakapata umri kidogo hivi, oh, mama anakapa chai, hakaangalii kikombe chake, kanaangalia vikombe vya wenzake. Sasa nyunyuru umemjazia. We, mbona na wewe kikombe kimejaa? Hata itaenda wapi, itamwagika? Yule umemjazia. Yaani mara anahoji mpaka rangi za vikombe. Mimi umenipa rangi nyekundu, huyu umempa nyeupe. Ni kulalamika. Mpaka mama anafika mahali anasema ili pawe na amani, akimimina chai anakaita kwanza hako kachague. Kakifika pale hakachukui haraka vikombe, ni kuangalia we chukua chai. Yaani naona kila kikombe atakachokiachia wenzie watafaidi. Ha? Unapakua nyama, haangalii nyama uliyompa, anaangalia za wenzake. Mimi umeweka kifu mfupa, umemfupa, umempa mno. Unamhamishia, unampa ye mnofu, yule unampa mfupa. Mimi yangu haina mfupa kabisa, haina mfupa kabisa. Yaani chochote unachofanya hana shukurani. Hawezi kushukuru, yeye ni wa kulalamika tu. Na maisha tunayoishi ndo haya ya kuungaunga aliyokuwa anasema mzee Maboya hapa. Unajenga kajumba kako, hatujafikia level ya kumjengea kila mtoto chumba chake, kitanda chake, si chumba chake. Tunajenga tujumba, tuna vyumba vinne, cha kwako, cha mtoto wa kike, wa kiume, unaacha cha wageni. Kwa kama na watoto wa kiume Mungu amekujalia watatu wangapi, unawaweka wote chumba kimoja. Saa nyingine unanunua kitanda kikubwa cha 6 kwa 6 wapangane hapo. Wakati mwingine huwezi kuwa na blanketi ngapi, unawapa moja wajifunike na nini wajifunike. Sasa mama unakuwa refari usiku kila siku kuamua vita ya mlalamikaji ambaye hana shukrani. Usiku kabisa anaanza kuita mama. Unajiuliza kuna nini? Anasema wamevuta blanketi. Wamevuta saa ngapi? We umelala katikati, kaka yako wa huko amejifunika, wa kule amejifunika, wewe katikati wanavutaje? Anakuambia wamevuta huko, huko nyuma, huko chini. Sasa huko chini wewe ni mfupi kuliko kaka zako, wanavutaje? Ah, niliona upepo nilijua wamevuta. Mama naenda kulala, hajaanza na usingizi tena, mama. Mama narudi, we kuna nini? Huyu anapumua. Sasa ina maana ulitaka kulala na waliokufa ambao hawapumui kabisa. Yaani kuna watu kuishi nao ni shida. Alafu hao huyo huyo mlalamikaji ndo mwishoni anakuwa mume wa mtu, mke wa mtu.
Alafu mwishoni anakuwa Mkristo wa mtu. Yaani hebu niambie huyo mchungaji anayeongoza kiumbe huyo, anaisomaje namba? Nabii anajaribu kuombea hapa, yeye ni kulalamika tu. Yaani wakati anaweka mikono, mimi aliniruka. Nilimwangalia na akakuta hajaweka. Alafu akasema tu wote mupokee. Hasa napokeaje hajaweka mikono, napokeaje? Hasa nabii anaangalia wenye hela ndio anaweka mikono. Mimi mlala hoi nilikuwa hata mbele mbele kabisa. Yaani ni kulalamika. Ukimwekea mikono, kwa nini aliniwekea mikono? Alinisukuma. Usipomwekea aliniruka. Ila mna kazi. Yaani mpaka baba unaongoza umati wote huu, alafu na mwili wenye afya. Ni neema. Ni neema.
Yes.
Ndio. Waangalia wengine hapa, tangu anze kuja hapa hajawahi kufanya chochote kwa mchungaji. Ni kulalamika tu. Hata mkisema jamani wimbo wa sadaka, hey. Yaani kila siku sadaka tu, sadaka tu. Alafu wanakula tu, wanakula sadaka. Wewe hauli sadaka? Muulize jirani yako, kiti ulichokalia umetoka nacho nyumbani? Hujakaa juu ya sadaka hapa? Au nafikiri kuna viti mahali vya watumishi? Kwamba nabii alienda akasema, oh viti, oh haleluya, viti vya kuweka kanisani nipeni bure. Nabii mwenzangu ulienda kuchukua wapi viti vya bure? Ulinunua kwa maombi kwamba mwenye duka, haleluya, nipe viti? Si ni sadaka hii umekalia? Hivi mnafikiri system hii ya muziki ilitoka mbinguni? Kwamba nabii alisimama hapo nje akasema, baba shusha spika 5, zikashuka tena, amplifier, mixer. Mwangalie jirani yako, muulize, hivi una akili sawa sawa kweli? Ziko zinafanya kazi kweli? Yaani unafurahia, tunashukuru Mungu amekuja. Yaani kwa kweli Mungu Bwana barikiwe. Hasa unafikiri kuna ndege Yesu aliacha airport ambayo nimemwambia Yesu naenda Arusha nikapanda ndege hiyo nikaja hapa? Au nilienda kwenye basi nikasema, oh haleluya, mimi ndo mtumishi wa Bwana, naenda kwa Nabii Joel, siti yangu iko wapi? Ameba vya nabii peleka madhabahuni, hapa tunataka nauli.
Amen. Yes.
Na hoteli niliyofikia hawajasema umefika mchungaji, kuna chumba cha watumishi kalale pale. Alafu nasema hey, wanakula sadaka. Na wewe unakula sadaka, hata usipokula direct unakula indirect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea haya ili angalau ufahamu wako ufunguke kwa mbali. Nazungumza na wale ambao hawana roho ya ulalamikaji, kwa sababu walalamikaji hata haya nasema ameanza kulalamika. Hebu niambie, huyu mlalamikaji atapata muda wa kushukuru kweli? Wewe angalia hata kule nyumbani, mama unahangaika, unakomaa jikoni kumpikia mtu anaitwa mume, unalia na machozi kwa moshi, vitunguu unakaanga, unaleta vyakula mezani, ulitegemea mume wako aseme asante kwa chakula, ubarikiwe mke wangu. Unashangaa tu chumvi imezidi, chumvi ilikuwa bado kidogo, nasikia harufu ya moshi kwa mbali. Mpaka unashindwa kuelewa. Yaani hata wanyama wanakushinda akili. Wanyama ukiwapelekea mcha vyakula vyao wanakushukuru. Paka ng'ombe na kuramba mikono, nguruwe anaitikia, anashukuru. Lakini huyu hapa anaishia kukosoa. Yaani moyo wa shukurani uko mbali. Hebu niambie, huyu mtu kama atashindwa kushukuru wanadamu wenzake, Atakuja kumshukuru Mungu kweli? Nguvu ya shukurani. Watu wengi hawana kabisa. Yeye wakati wote ni kulalamika tu. Yawezekana hata wale 9 hawakurudi kumshukuru Yesu. Yawezekana walikuwa wanalalamika. Mwenzao alisema tu sasa huu ni usumbufu. Yaani yeye mwenyewe alituambia twende huko alafu turudi tena huko. Hai hai hai. Yaani wako watu ambao shukurani ndani yao hazipo kabisa. Mwanaume, uliwahi kumletea nguo mke wako? Unamletea kitenge kizuri. Alafu anakipokea anakiangalia. Anasema hiki hata mke wa nabii anacho. Hata yule mke wa mzee nani yule mhudumu anacho. Yaani pale kanisani wanavyo vingi. Kwa hiyo sasa tutakuwa kama uniform. Unavunjwa moyo kabisa. Hebu niambie, huyu mtu atakuja kuyapokea mema mengine tena? Unasema sasa ngoja nijikunje mwanaume, nilete kitenge hajavaa mtu. Kitenge kipya kimeingia leo Arusha. Unamuuliza muuza vitenge, kitenge kipya umekiona kipya kabisa kilicho, anasema hiki ndo nafungua sasa. Hajavaa, hajauliza mtu. Hebu nitafutie kizuri ambacho kiko sawa. Anamletea. Unamwambia my wife, surprise. Surprise. Wewe, hakuna surprise kwa mtu asiye na shukurani, haipo. Anampelekea hasa, okay. Kuna mtu yeyote uliyemuona aliyevaa vya aina hii? Sasa wewe ndio wa kwanza. Sasa ukiona watu hawavai ujue sio kizuri. Yaani ulimletea ambacho watu wamevaa, amesema tutakuwa uniform. Umemletea yeye ndio wa kwanza, anasema ukiona watu hawajavaa hakifai. Yaani mtu asiye na moyo wa shukurani anafunga milango ya vitu vingine kuja. Wakati wote watu wanajiuliza, hasa kama anakatisha tamaa wanadamu wenzake. Kwa Mungu je? Umewahi kukutana na mtu ambaye alikuwa anaomba usiku na mchana, baba nipe mume, baba nipe mume, Mungu akampa. Lakini hawezi hata kushukuru, hajakaa naye hata miezi. Shukrani imepotea. Sasa kwa kweli sijui wakati mwingine tunarogwa nini. Hivi nilianzaje kumkubali mtu mwenyewe huyo hata hajulikani? Yaani kwa kweli sijui ni shetani. Yaani nimeanza kumdharau. Mke aliyekuwa anaomba usiku na mchana, mama kaoa kamemkubali, amekaoa, kamezaa watoto wawili, anaanza yani kwa kweli hakuwa bwana. Kwa nini? Mwanamke mwenyewe hajulikani kwamba anaenda kule anakuja huku, yani hata hajua hana. Sasa wewe umemkongoroa na hiyo mitoto yako uliyomzalisha asubuhi na jioni. Hivi kweli ulitegemea bado jua la saa 6 liwe linasoma? Vyovyote vile itasomeka chapati, maana mitoto yako imemunyonya usiku na mchana, lazima afya yake itasorota. Alafu leo unaanza kusema umbo lake limepotea, umbo lake limefanyaje? Umesahau mitoto yako hiyo aliyokuzalia. Wanaume mliooa, punga mikono. Kuna mwingine kaoa hapungi mkono, mke wako anakuangalia. Yaani huwezi kuwa na moyo wa shukrani kweli. Yaani wiki hii tutaelewana tu. Tutaelewana. Wiki hii tutaelewana.
Yes.
Ni ambao hamuna moyo wa shukurani. Wengine tena mumeanza kulalamika. Kwa kweli nabii asingemleta Mgogo, angemleta fulani. Wewe acha wivu, hii nafasi yangu wewe. Hii nafasi yangu.
Yes. Yes.
Huyo mwingine unayemsema wewe atakuja kwa nafasi yake. Hii ni nafasi yangu ya upendeleo.
Amen.
Yaani watu mna wivu mpaka na nafasi za madhabahu. Angemleta mmoja yuko Dar es Salaam, angemleta mmoja yuko Nairobi, angemleta mmoja yuko Mwanza, watakuja kwa miaka yao. Hii nafasi ya Daniel Mgogo.
Amen. Hallelujah.
Acha wivu.
Na hata ukiwa na wivu nitaendelea kuwepo. Mwangalie jirani yako, maana wasionipenda wanajulikana tu. Hata hapo anatamani ainuke aende. Kaa mpaka nimalize, jikaze.
Yes.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nguvu ya nini? Ya kushukuru.
Yes.
Yaani kushukuru kuna kufanya upate na vingine vya ziada. Yule jamaa aliposhukuru, Yesu akamwongezea na kitu cha ziada. Nguvu ya kushukuru itakufanya Mungu atende mambo makubwa hata ambayo hukuyatarajia. Mungu atayafanya kwa sababu nguvu ya kushukuru inamfanya yani mtu apokee na vitu ambavyo hakuvitarajia.
Amen.
Unajua zamani nilikuwa sielewi kwa nini mama ukikapa katoto kake anakalazimisha, we sema asante baba, shukuru. Unakapa katoto kasa, wewe shukuru. Usipokee kwa mkono huu, pokea huu alafu sema asante baba. Niko niuliza kwa nini analazimisha? Sema asante mama, sema asante dada. Sema kwani anakafundisha katoto tabia ya kushukuru kakiwa katoto, ili kakue na hiyo attitude ya kushukuru. Wengine hamuna moyo wa kushukuru kwa sababu tangu ulipokuwa katoto kadogo ilikuwa ndio tabia yako. Unamaliza kula chakula unavuta tu miguu safari. Hakuna hata kusema mama asante kwa chakula. Yaani ukishiba tu ni lawama tu. Umenipa nyama chache unaenda. Mimi hukunijazia maziwa unaondoka. Yaani nyama ilikuwa ngumu unaenda. Yaani tabia hiyo imekuendelea mpaka umekuwa mtu mzima, shukurani huna. Huna kabisa. Na wewe moyoni unasema kweli mchungaji, mimi moyo wa kushukuru. Hauna. Yaani mambo aliyokufanyia Mungu ulipaswa kumshukuru. Kama Biblia inavyosema, yule jamaa akasema kwa sauti kuu. Hiyo sauti kuu haijasikika kwenye masikio yako, haijasikika kwenye moyo wako, haijasikika ikitoka ndani, haijasikika ile sauti kuu ya shukurani mbele za Mungu. Umefika mahali mambo ya Mungu unayaona ni ya kawaida tu, umebakia mlalamikaji. Tulisema kwenye lile somo, kundi la pili la watu ambao kuishi nao ni tabu kwa sababu moyo wa shukrani hawana. Nilisema ni kundi la wanafiki. Wanafiki ni watu hatari. Anakufurahia kwa nje, wakati ndani anasaga meno. Nguvu ya kushukuru kwa mtu inatoka wapi wakati ndani hajakukubali? Lakini huyu anaonekana kabisa ali appreciate ule muujiza kutoka ndani akaukubali. Alafu maandiko yanatuambia alikuwa Msamaria. Sijui wale kilikuwa ni kiburi cha kwamba wao ni Wayahudi. Huyu Msamaria mgeni. Na kitu ambacho huwa najiulizaga nabii ni hiki. Wasamaria na Wayahudi walikuwa wachangamani. Ilikuweje hawa wenye ukoma Wayahudi na wenye ukoma wa Samaria wakakaa pamoja? Nafikiri kila mmoja alisema sasa si wote tumekataliwa. Sasa hata tukisema tukatae wewe na sisi tulishakataliwa. Kwa wote tuliokataliwa tufarijiane. Lakini uponyaji ulivyotokea, Wayahudi hawakushukuru kama alivyoshukuru Msamaria. Amen. Ngoja nikwambie, neema tuliyopata wa mataifa ni neema ya ajabu sana.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema, anawaambia Wayahudi, anasema injili ilikuwa ihubiriwe kwenu kwanza, lakini kwa sababu mmeisukumia mbali, anasema tazama twawageukia mataifa. Na anasema mataifa wale waliokusudiwa injili wakaiamini hii injili, wakaikubali. Unajua sisi yani tumefanyika wana wa Mungu kwa imani. Haleluya. Yani sisi kibibilia tuliitwa mizabibu mwitu, mizabibu iliyokataliwa.
Amen.
Lakini Biblia inaongea maneno ya faraja. Anasema bali wote waliompokea wakapewa uwezo wakafanyika watoto wa Mungu. Maana yake sisi wengine tulikuwa tumekataliwa kwa neema ya Mungu, na sisi tumeingizwa, tumekuwa wana wa Ibrahimu kwa imani, na sisi tunapokea miujiza kwa imani, tunafunguliwa kwa imani, tunapokea baraka zake kwa imani, tunapokea urejesho kwa imani.
Yes.
Ndio maana hata shetani anatuogopa kwa imani, maana Mungu ametenda mambo makubwa.
Yes. Amen.
Unakosaje moyo wa shukurani?
Mm.
Unakosaje moyo wa shukurani? Unajua kuna wakati mwingine unafanya vitu hata shetani mwenyewe anasema pamoja na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Ndio. Ngoja niwaambie, shetani alibuki mara hii kafukuzwa jumla. Na pale alipo anatamani ingetokea nafasi atubu agaragale, lakini alishakataliwa. Ndio maana wakati mwingine shetani anashangaa tukihubiri habari za wokovu, wengine wanaokoka, wewe unakomaa, unasema si niokoke leo, sijui kesho, sijui leo. Shetani anasema jamani, yani ingewezekana huyu ndo awe shetani huyu. Mimi nichukue nafasi yake. Yaani ingewezekana mimi ningechukua nafasi yake ndio niwe yeye. Yaani ningepita mbele nikate shauri, nigaregare, nishinde kanisani, nimwabudu Mungu usiku na mchana.
Yes.
Lakini nilishakataliwa, milango imefungwa.
Mm.
Alafu wewe umepewa nafasi hiyo, unaichezea. Huna hata moyo wa shukrani kabisa. Hata kuja kanisani unajihoji hoji, unaweka kikao, unakuwa mwenyekiti mwenyewe, katibu mwenyewe, mleta ajenda mwenyewe. Leo kanisani kuna kongamano, unaanza kujadili kwenye kikao, niende nisiende hivi, lakini kongamano litakuwa la siku ngapi? Mpaka Jumapili. Kwani nikikosa leo nikaenda kesho kuna ubaya? Au nikienda kesho kutwa, siku bado zipo. Hivi kuna shida yoyote? Unaweka kikao, unafanya conclusion. Wakati mwingine wana wa dunia wanatushinda akili. Wana wa dunia kwenye mambo yao hawakati tamaa kabisa, kwa sababu wana wa dunia wana juhudi, hawakati tamaa. Ngoja nikuulize swali moja la ufahamu. Wapagani wanakusanyika baa mara ngapi kwa wiki? Kila siku. Na wanaenda na hela kama ulizokuja nazo wewe kwenye sadaka. Alafu uliwahi kumuona mlevi analalamika kwamba jamani, pombe pombe? Anakunywa laki aliyokwenda nayo chup, imeisha, na asubuhi anaamka kutafuta zingine. Kwa nini? Unajua wapagani wamejisacrifice, lakini wana wa Mungu sijui kwa nini. Ndio maana juzi hapo nilikuwa nafundisha somo moja la ndoa semina mahali fulani. Nikasema unajua wakati mwingine ni rahisi kuishi na mpagani kuliko mlokole. Unajua kwa nini? Mpagani, wapagani kwa wapagani wao hawana shida. Kila mmoja anajua naishi na kivuruge mwenzangu. Ndio maana unaweza ukashangaa saa 6 usiku mwanaume yuko baa saa 7, anatoka hapo saa 8 anarudi nyumbani kwake, mke wake wala hana shida. Anasema ndio unaingia. Ulisubiri mpaka wafunge baa. Utaoga huogi? Niache. Haya nakuacha. Husikii kesi kwa balozi wala kwenda kituo cha polisi. Kwa nini? Anajua nakaa na kivuruge mwenzangu. Tumekutana wote pipa na mfuniko. Hakuna naye mshangaa mwenzake. Lakini wana wa Mungu, wana wa Mungu unaweza ukatereza sauti. Sauti tu ukaongeza volume. Mke wangu nimesema nipelekee maji bafuni. Ehe. Kwa hiyo unanifokea. Kwa hiyo unanikemea kama mtoto. Kwa hiyo tayari hizo, kwa hiyo zimeanza, kwa hiyo yani tayari.
Hapo hapa kaliki. Simu inapigwa kwa nabii, niombe, napitia mapito magumu, ndoa yangu imechezewa na shetani, uniombee kwa kweli. Yaani asingekuwa Mungu mimi nisingekuwa hapo nyumbani. Yaani nilikuwa nawaza hata niondoke. Sauti tu ya kuniambia nipeleke maji bafuni imeongeza volume. Mtu anakusanya nguo anataka kwenda nyumbani kwao. Haiwezekani, ananifokea mimi kama mtoto. Hapa nyumbani sina heshima. Yaani mimi naishi kama house girl, yaani mimi. Hai. Ndio maana kuna nyumba unaenda kusuluhisha, wanashindwa hata kukwambia walianzia nini. Utasikia tu mchungaji huyu, mwache huyu. Ana kiburi huyu. Hebu niambie maneno matatu ya kiburi chake. We mchungaji, una muda. Naweza nikakusimulia mpaka kesho. Nimetenga muda niambie. We mchungaji huyu. Maana walianzia mfagio. Yaani mama alifagia nyumba akasahau kaweka pembeni hapo. Maana wamama wanafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Nilikuwa nawaambia watu juzi Kenya, nikawaambia mwanaume ukipewa kiumbe kinaitwa mwanamke, umepewa zawadi. Kwa sababu kiumbe kinaitwa mwanamke, Mungu amekipa akili ya ziada. Ndio. Si wasifiwa mama. Kuna kitu mumetuzidi. Saa nyingine sisi wanaume ni ubabe, ubabe tu na ubausa bausa wetu. Lakini kwa kweli humu wamama wako smart. Ndio. Kwa nini tubishe? Najua wanaume wananiangalia kwa jicho. Wananiangalia kwa jicho lingine. Lakini ngoja nikwambie, sisi wanaume nawaambiaga siku zote tuna chaneli hii moja tu. Lakini wamama wana chaneli nyingi. Nyingi na zote ziko on. Ukitaka kuangalia Star TV ipo, TBC ipo, si nani ipo. Zote ziko on, ni wewe. Yaani mama kwenye skrini moja chaneli mbalimbali zote zinafanya kazi. Ndio maana mama anaweza kawa ananyonyesha mtoto hapo hapo, hakosei kupeleka kwenye pua, ataweka kwenye mdomo. Wakati huo huo anakaanga mboga haziungulii. Wakati huo huo anamsikiliza mtoto amekuja kujieleza madaftari yameisha, anamsikiliza. Wakati huo huo mume wake anamwagiza chai ya maziwa, anamsikiliza chai iwe ya kahawa ya nini, iwe nani, madaftari nitakununulia mwanangu. Kwa hiyo chai ije sasa hivi au baadaye, maana wewe niambie uko na yani, wakati huo huo kila kitu.
Yes.
Wakati huo huo anamsikiliza wifi yake, amempigia simu, amebana simu kwenye sikio. Wakati huo huo kabana simu kwenye sikio, anakaanga mboga, ananyonyesha mtoto, anasikiliza madaftari, anaendelea na matatizo. Kuna kahawa kule inahitajika ya nani kule, apikiwe mume na maji ya kuoga. Wote wanasikilizwa na wote watatekelezewa, wote wako smart.
Yes. Amen.
Lakini sio sisi wanaume, ukiangalia taarifa usisemeshwe. Yaani chaneli ya taarifa ni ya taarifa. Katoto kakisema baba wamesema maana subiri taarifa, subiri. Maana hawezi kusikiliza huku na kule. Hawezi. Mama we niko naomba za kusagia, na wewe nani makufuli kule, subiri kwanza. Ndio maana wamama wakati mwingine mwe mnatusamehe. Kuna wakati unamuona mume wako ana kiburi, hakusikilizi, anadharau.
Yes.
Sio kweli. Anakupenda sana, kiburi hana, ni mnyenyekevu kuliko Paulo, lakini tatizo lake chaneli ni hii. Sasa na nyie mna matatizo yenu, nachomekea tu nabii anachomekea tu nguvu ya kushukuru. Wakati mwingine na nyie mna shida zenu. Yaani tunapoangalia taarifa ya habari, unajua mama anakaa katikati ya TV na mume wake.
Anasikiliza kwenye TV lakini anataka mafafanuzi aongezee mume wake. Wakati taarifa ni ya Kiswahili inajulikana, lakini mke anamwamini mume wake kuliko mtangazaji. Kwa mtangazaji akisema Magufuli afungua barabara ina urefu kilomita, mke amesikia lakini anataka mafafanuzi. Kwa hiyo ile barabara ina maana hizo kilomita ni kutoka hapa kwenda wapi? Kwa hiyo ina maana anaposema amefungua, kwa hiyo iliko inabidi ufafanue. Na wewe mwanaume usiseme subiri kwanza. No, wewe ndiye kitabu cha majibu, ndio dictionary ya mkeo, wewe ndiye wa kumsaidia.
Yes. Yes.
Acha kumkatisha tamaa.
Amen. Yes. Amen.
Hata kiuliza swali la kijinga lijibu effectively. Akisema kwa hiyo yule ni Magufuli, useme ndio rais wa Tanzania. Akiuliza kwa hiyo wale nyuma yake wale ni walinzi, wale ndio walinzi wa rais, yule aliye nyuma yake ni mpambe, walinzi wenye suti nyeusi. Ah, okay. Namuona hapo amevaa viatu vyeusi. Ndio vinaendana na suti aliyovaa. Ah. Yaani hata uliza maswali mbalimbali. Kwa nini mama nakuamini mno? Ndio maana wanaume saa nyingine tunawavunja moyo wake zetu. Ukifanya jambo la kijinga, la kipumbavu, yaani nguvu ya kushukuru.
Amen.
Nguvu ya kushukuru.
Yes. Amen.
Nguvu ya kushukuru.
Amen.
Mwalimu wangu wa mahubiri aliniambia, ukiona watu wameshangilia sio kwamba umeongea point, ila wanakuambia muda umeisha. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Wangapi wanasema kesho nitawahi mapema kabisa?
Amen.
Na kesho usije peke yako. Unajua kuna watu ambao walikuwa wanasema Mgogo hawezi kuja, Mgogo hawezi kuja, walikuwa na mashaka akina Toma. Wapeni taarifa kwamba Mgogo ndani ya nyumba.
Amen.
Watangazieni, waambie tena semina yetu iko live, inarushwa live YouTube ya Pastor Daniel Mgogo.
Yes.
Kama hawaja subscribe, wa subscribe hapo ili waendelee kupata semina wale walioko mbali. Kwa hiyo kesho usije peke yako kama umeandikiwa sindano hospitali. Kuja na watu wawili, watatu, wanne. Waambie twende tukakutane na Kristo, tufundishwe nguvu ya kushukuru.
Yes.
Kuna watu wengi wamekuvunja moyo kwa sababu uliwatendea mema hawajakushukuru. Kuna wengine umefanya mambo mazuri sana, ulitegemea wakulipe mema, wamekulipa mabaya, wamekuchafua, wamefanya vitu mbalimbali, hawajajua nguvu ya kushukuru.
Yes.
Na wengine mmeshindwa kupata vitu vingi ni kwa sababu moyo wa kushukuru umekufa ndani yako. Nataka jioni ya leo tuombe mbele za Mungu afufue moyo wa kushukuru, ili Mungu atutendee makubwa, Mungu atutendee maajabu, Mungu afungue mioyo yetu.
Yes. Yes. Yes.
Ziko baraka ambazo Mungu anataka kutupa, ila kwa sababu hatukuwa na moyo wa kushukuru, hatukuwa na moyo wa kushukuru.
Yes.
Leo tuwe tayari kusema Bwana, tutakushukuru kwa mambo makubwa uliyoyafanya kwenye maisha yetu.
Yes. Amen.
Wangapi wanasema Mungu nipe moyo wa kushukuru?
Yes.
Unataka Mungu akupe moyo wa kushukuru?
Amen.
Unataka Mungu akupe moyo wa kushukuru?
Amen.
Sema Bwana Yesu, umetenda mambo mengi kwenye maisha yangu, lakini sijakushukuru.
Bwana Yesu, umetenda mambo mengi kwenye maisha yangu, lakini sijakushukuru.
Kuanzia leo nipe moyo, nipe moyo wa kushukuru.
Kuanzia leo nipe moyo, nipe moyo wa kushukuru.
Kuanzia leo yako mambo mengi utakayoyatenda kwenye maisha yangu, iko miujiza mingi utakayoifanya kwenye maisha yangu.
Kuanzia leo yako mambo mengi utakayoyatenda kwenye maisha yangu, iko miujiza mingi utakayoifanya kwenye maisha yangu.
Asante Yesu, kwa kuwa nitakushukuru, maana leo nimefundishwa kurudisha shukurani kwako Mungu wangu, wewe unayetenda makubwa kwenye maisha yangu.
Asante Yesu, kwa kuwa nitakushukuru, maana leo nimefundishwa kurudisha shukrani kwako Mungu wangu, wewe unayetenda makubwa kwenye maisha yangu.
Umeniponya magonjwa mengi, umeondoa nguvu za giza kwenye maisha yangu, umeniweka huru mbali na vifungo vilivyokuwa Vinanitesa.
Umeniponya magonjwa mengi, umeondoa nguvu za giza kwenye maisha yangu, umeniweka huru mbali na vifungo
Vilivyokuwa vinanitesa.
Ee Yesu, ninakushukuru.
Ee Yesu, Ninakushukuru.
Pokea shukurani.
Pokea shukurani.
Pokea shukurani.
Pokea shukurani.
Umetenda makubwa kwenye familia yangu.
Umetenda makubwa Kwenye familia yangu.
Umetenda makubwa kwenye kazi ya mikono yangu.
Umetenda makubwa Kwenye kazi ya mikono yangu.
Baba, nakushukuru.
Baba, nakushukuru.
Pokea moyo wa shukurani kwenye maisha yangu.
Pokea moyo wa shukurani Kwenye maisha yangu.
Na uendelee kutenda makubwa kwenye maisha yangu.
Na uendelee kutenda makubwa Kwenye maisha yangu.
Nami niko tayari kuyapokea kwa jina la Yesu.
Nami niko tayari kuyapokea Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nifunguliwe.
Nifunguliwe.
Niwekwe huru.
Niwekwe huru.
Roho za magonjwa, roho za mapepo hazina nafasi kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu.
Roho za magonjwa, Roho za mapepo hazina nafasi kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, Katika jina la Yesu.
Enyi mapepo, enyi magonjwa, laana za kuzimu, ondoka kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu.
Enyi mapepo, enyi magonjwa, laana za kuzimu, ondoka kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu.
Enyi mapepo, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye miradi yangu, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye familia yangu, achia, achia mwili wangu, achia afya yangu, achia uzima wangu, katika jina la Yesu.
Enyi mapepo, toka kwenye maisha toka kwenye miradi yangu, toka kwenye nyumba toka kwenye familia, achia, achia mwili wangu, achia afya yangu, achia uzima wangu, Katika jina la Yesu.
Familia yangu ninaiweka mikononi mwako Mungu, kaitakase, kaiponye, kaihuishe.
Familia yangu naiweka mikononi mwako Mungu, na itakase, kaiponye, Kaihuishe.
Kuanzia leo tupokee uzima, tupokee uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo tupokee uzima, tupokee uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uishie milele.
Yes.
Wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayetenda maajabu, wewe ni Mungu unayetenda muujiza katikati ya watoto wako.
Yes. Oh yes. Unatenda. Yes.
Wapo wengine ni wagonjwa, wapo mahali hapa, tunatamka roho ya uzima, tunatamka roho ya uponyaji ikatembee katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Ndio Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu.
Mapepo ya kila namna yaachie, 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 yaachie mapepo yote, hama katika jina la Yesu.
Yes. Yeah. Yes. Achia. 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 Yes. Yes.
Mizimu ya kila namna, achia familia hizi, achia familia hizi katika jina la Yesu.
Ndio. Achia. Achia. Yes.
Magonjwa kwenye tumbo, magonjwa kwenye kifua, magonjwa kwenye magongo, toka tangu sasa.
Ndio. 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 Achia.
Achia tumbo lake, achia tumbo lake.
Achia.
Enyi mizimu mliokamata tumbo lake, ameshinda kupata watoto, katika jina la Yesu tumbo lake lifunguke, apokee watoto kwa jina la Yesu, apokee watoto kwa damu ya Yesu, apokee watoto katika jina la Yesu.
Achia. Yes. Achia. Ndio. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Yule ambaye duka limefungwa kwa sababu ya laana na mikosi inayotembea kwenye biashara yake, na ng'oa mikosi yote kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Tunang'oa kwa jina la Yesu.
Mikosi kwenye duka, toka katika jina la Yesu.
Ndio. Toka.
Achia biashara yake, achia miradi yake, achia katika jina la Yesu.
Achia. Achia. Achia.
Kuanzia leo anga lifunguke, anga lifunguke, anga lifunguke juu ya maisha yake.
Yes. Lifunguke. Lifunguke. Lifunguke.
Wingu la baraka liwe juu yake, wingu la baraka lifunike familia yake, wingu la baraka liwe juu ya biashara, liwe juu ya familia, liwe juu ya watoto katika jina la Yesu.
Lifunguke. Lifunguke. Yes. Yes. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Yesu, funika watoto wako.
Yes.
Yesu, wafunike kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh yes.
Watakase, watakase kwa damu ya Yesu, watakase.
Ndio Bwana. Tunakuhitaji. Oh.
Kama kulikuwa na laana, mikosi iondoke katika jina la Yesu.
Takasa Bwana. Oh yes. Yes.
Asante Yesu kwa sababu umesikia.
Ndio Bwana.
Asante Yesu kwa sababu umetenda muujiza huu.
Ndio Bwana.
Asante Yesu kwa sababu uko hapa. Kuna watu kama unaumwa tumbo, unaumwa tatizo lolote kwenye mwili wako, hebu sogea hapa mara moja kwa dakika chache hizi.
Ndio Bwana. Yes.
Muda wetu umekimbia. Unasikia maumivu kwenye mwili wako, unasikia maumivu, unatamani tutamke uzima, unatamani tutamke nguvu za Mungu hapa. Unasikia maumivu kwenye mwili wako, nguvu za Mungu ziko hapa.
Yes.
Wingu limefunguka kwa ajili yako, ponyaji wa Bwana unatembea, nguvu ya uzima. Na wengine mnatuangalia mitandaoni, mnatufuatilia YouTube, na wewe weka mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwenye kifua chako, weka mkono mahali ulipo.
Yes. Yes.
Nguvu ya uzima inatembea, nguvu ya uzima inatembea, nguvu ya uzima inatembea mahali hapa.
Yes.
Miali ya moto iko hapa kuramba Kila mapepo, kila
Yes.
Yes.
magonjwa, kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Yes.
Roho ya uzima, waweke huru watoto wako hawa wote wanaoteswa mapepo.
Yes.
Ni roho mnaosikia, ninawaamuru kuanzia sasa, achilia nafsi ya watoto wa Mungu hawa, achilia miili yao kuanzia sasa, achilia maisha yao kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Mizimu ya ukoo mliokuwa mmeshikilia maisha yake, kuanzia leo nawatenga.
Yes. Yes.
Hamna nafasi ya kuweka connection, hakuna connection na hiyo familia.
Yes.
Mizimu ya mababu, mizimu ya mababu, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maumivu kwenye tumbo, maumivu kwenye kifua, maumivu kwenye macho, achia.
Yes. Yes. Achia.
Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Achia. Achia.
Mwachilie huyu mama, mwachilie huyu mama, mwachilie huyu mama kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya uzima, waweke huru kuanzia sasa, waweke huru kuanzia sasa, waweke huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Haya, vifungo, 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 vifungo mlio ndani yake. Hebu binti mmoja aje, binti mmoja aje hapa, wahudumu, kwa damu ya Yesu, weka mkono kwenye tumbo hilo hapo. Huyo hapo, huyo hapo mwenye gauni ya kitenge. Mwingine aweke pale, mwingine aweke hapo kwenye tumbo lake hapo. Haya, weka, weka hapo hapo, kwa damu ya Yesu. Kifungo ulio ndani yake, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa.
Yes. Do it. Yes.
Haya, mwachie, mwachie, toka tangu sasa, huna nafasi ya ndani yake. Huyo hapo, kwa damu ya Yesu. Haya, mapepo mmekaa ndani yake kwa muda mrefu, umefika wakati hamna nafasi ya kumo ndani. Haya, vifungo, toka tangu sasa, mwachie, mwachie binti huyu kwanza sasa.
Yes. Do it.
Haya, fyatuka, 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 toka tangu sasa. Unakaa humo kusubiri nini? Haya, ondoka, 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 toka tangu sasa, hauna nafasi ya ndani yake. Haya, kifungo cha kwanza na kifungua, nafungua kifungo cha kwanza, kifungo cha pili, haya cha tatu, cha mwisho, toka tangu sasa, toka tangu sasa. Hauna nafasi ya kumtesa binti huyu tena, afunguke kuanzia sasa. Haya, funguka, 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 funguka tangu sasa, hauna nafasi ya kumtesa, toka tangu sasa. Haya, ondoka ndani ya mama huyu, ndani ya mama huyu, ndani ya mama huyu. Haya, kifungo kilicho ndani yake, huyo mwenye nguo nyekundu. Haya, haya, kwa damu ya Yesu, hebu sogea, sogea hapo, weka kwenye tumbo lake hapo. Kifungo cha kwanza na cha pili, mwachie mama huyu. Roho ya mikosi uliyomwandama, kuna vitu vingi anazushiwa ambavyo hakusema, toka, mwachie awekwe huru kwa damu ya Yesu aliye hai. Nguvu ya uzima, mweke huru binti huyu, mweke huru binti huyu, mweke huru binti huyu, mweke huru binti huyu kuanzia sasa. Vifungo, rana, maneno aliyonenewa juu yake na yafuta kwa damu ya Yesu. Hayatakuwa yale yote waliotabiri juu yake, hayatakuwa kwa jina la Yesu. Maneno mabaya yaliyonenwa juu yake na yafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rana na mikosi inayofuatilia kijana huyu haina nafasi ndani yake kuanzia leo. Naachilia kufunguliwa kwa kijana huyu. Mateso ya adui toka tangu sasa, hauna nafasi ya kumtesa, awe mzima kwa jina la Yesu. Ponyaji, tembea ndani yake, tembea ndani yake. Haya mapepo, mmesikia, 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 toka tangu sasa, toka tangu sasa. Haya, hama, toka ndani yake, hamna nafasi. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, moto, moto kwenye kitovu, kwenye kitovu, natuma moto kwenye kitovu hapo. Weka mkono kwenye kitovu hapo. Haya, moto, moto, hapo ndipo mlipoingilia, ndipo mlipoingilia. Haya, toka, toka, toka tangu sasa, hauna nafasi ya kumtesa tena binti huyu. Hama, hama ndani yake kwa damu ya Yesu. Haya, fyatuka, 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 hauna nafasi ya kumtesa binti huyu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu ambazo ziko hapa.
Nguvu ya madhabahu hii ikuweke huru kuanzia sasa. Ikuweke huru kuanzia sasa. Ikuweke huru kuanzia sasa. Vifungo ambavyo viko ndani yako kuanzia sasa natangaza, natangaza kifungo kilicho ndani yako, natangazia kuanzia leo. Kifungo kilicho ndani yako natangaza kuanzia leo, hakitasimama, hakitasimama. Toka tangu sasa, toka tangu sasa. Haya, adui uliyekamata mgongo wake, achia, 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 achia mgongo wake, toka tangu sasa. Haya, achia mgongo wake, achia, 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 achia mgongo wake. Haya, pingili zikae sawa, pepo uliyekaa hapo, fyatuka, toka. Haya, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Hapo sio mahali pako, hapo sio mahali pako. Toka tangu sasa. Hauna nafasi ya kumtesa tena mama huyu, hauna nafasi tena. Huyo mama awekwe huru, awekwe huru, awekwe huru, awekwe huru, awekwe huru, awekwe huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka mkono kwenye tumbo la mama huyu, kifungo uliye ndani yake, mwachie mama huyu kuanzia sasa. Natangaza uzima, uzima ndani yake. Vifungo mliokaa ndani yake, kwenye familia yake, na ikomboa familia yake kuanzia sasa. Inakombolewa familia yake, na ikomboa, na ikomboa, na ikomboa, na ikomboa, na ikomboa, na ikomboa familia yake, ikombolewe kwa damu ya Yesu. Na ikomboa, na ikomboa tangu sasa kutoka kwenye vifungo. Adui, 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 achia, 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 achia kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea nguvu, pokea nguvu ya uzima, pokea nguvu ya uzima. Uwekwe huru kuanzia sasa. Hakuna kifungo kitasimama kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Vifungo vya kila namna hakuna vitakavyosimama kwa damu ya Yesu. Nguvu ya uzima, waweke huru, waweke huru, waweke huru, waweke huru. Hebu kila mmoja aseme nimewekwa huru.
Nimewekwa huru.
Kila mmoja aseme nimewekwa huru.
Nimewekwa huru.